Naomba tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, tubariki kwenye neno lako, tuongoze, tulinde katika Yesu Kristo, amina.
Amina.
Kuna wimbo nataka nionyeshe. Nikisema tembea na Yesu, mimi nasema amina. Tembea na Yesu.
Amina.
Tembea na Yesu.
Amina.
Tembea na Yesu.
Amen. Haleluya. Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen. Haleluya. Amen.
Niwapo shuleni, niwapo shambani, niwapo nyumbani.
Amen. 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 Haleluya. Amen.
Somo la leo linasema tembea na Yesu. Naomba nikuulize swali. Je, umewahi kutembea na mtu unayempenda, labda mama au bibi au rafiki?
Ndio.
Unapoongozana na mtu ukitembea, uwe karibu naye, unamsikiliza, unakwenda unapokwenda. Kutembea na Yesu si sawa Mungu anavyopenda. Yesu hutuonyesha jinsi ya kutembea na Mungu, kuwa karibu naye na kuwa karibu na Mungu. Musa akutana na Mungu. Musa alipokuwa mtoto alipitia changamoto nyingi. Je, wewe mvumbuzi ushawahi kupitia changamoto nyingi ulipokuwa mtoto?
Ndio.
Ujisikiaje? Musa alipitia changamoto nyingi, lakini alipofikisha miaka 40 alikuwa akichunga kondoo. Ndipo kondoo alikimbia, Musa alimfuata na alienda huko alikutana na kichaka kinachowaka moto. Musa hakuogopa. Je, wewe ungeona kichaka kinachowaka moto lakini hakiteketei, ungeogopa usingeogopa?
Ningeogopa.
Musa yeye hakuogopa, alitaka kuongea na Mungu. Ndipo Mungu aliongea na Musa, aliongea na Mungu pale pale. Musa alitembea na Mungu katika jangwa. Ndipo Mungu alimwambia Musa awatoe wana wa Israeli katika nchi ile ya Misri kuelekea katika nchi ya ahadi. Musa hakujua kuwaongoza, lakini Mungu alimtumia kuwa kama chombo kuongoza wana wa Israeli. Je, wewe ulishawahi kuongoza taifa kubwa? Musa yeye aliongoza. Mungu alikuwa hajui kuongoza, lakini Mungu alimsaidia na aliwafikisha salama. Naomba nisomee Kutoka 13 mstari wa 21.
Kutoka 13:21. Kutoka 13:21, neno la Mungu linasema, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku.
Kwa hiyo hapa tunaona Mungu aliwatumia mchana wingu na usiku nguzo ya moto ili awaongoze. Mungu alionyesha kuwa hawako peke yao na yupo karibu na Mungu. Mungu hakuwaacha hata alipofika katika nchi ile ya ahadi. Wakati wa mchana Mungu aliwapatia wingu na wakati wa usiku Mungu aliwapatia nguzo ya moto. Mungu alionyesha kuwa hatawaacha na atafika nao katika nchi ile ya ahadi. Bwana alifahamu hatari hii ili kuwazunguka watu wake na kuweza kuwaacha watembee peke yao. Kwa hiyo Mungu hata tunapopitia changamoto zozote, Mungu hatatuacha na atatembea na sisi hata katika shida.
Amina.
Mara nyingine tunaweza kuhisi kuwa tunatembea jangwani, shule mpya, siku mbaya, kuwa rahisi uoga. Lakini Yesu ameahidi kuwa nuru kama ilivyokuwa Musa na wana wa Israeli. Kwa hiyo Yesu ameahidi kuwa atakuwa nuru yetu na sisi tunapaswa kuona ili atuongoze kufika katika nchi ya ahadi ya mbinguni.
Amina.
Musa alizungumza na Mungu kama rafiki. Mambo moja mazuri sana kuhusu ni jinsi alivyokuwa karibu na Mungu. Naomba nisomee Kutoka 33 mstari wa 11.
Kutoka 33:11. Neno la Mungu nasema, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani.
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba Musa kumwona Mungu na Mungu alimwona Musa, Musa alimuongoza. Kwa hiyo Mungu alimwonyesha Musa kuwa yupo karibu naye kwa kutumia zile nguzo ya wingu na nguzo ya moto. Maombi ni kufunga moyo kwa Mungu kama kwa rafiki. Unaposoma Biblia za hadithi, Yesu hunena moyoni mwako. Huo ni mnung'uniko. Huo ni kutembea pamoja na Yesu. Jinsi wavumbuzi mnavyotembea na Yesu leo. 1, omba kila asubuhi na usiku. Wavumbuzi mnapaswa kuomba asubuhi, sio tu ukiamka unaenda shuleni bali umwombe Mungu. Unapaswa ukiamka asubuhi umwombe Mungu na uendelee na kazi zingine.
Amina.
2, soma au kusikiliza hadithi ya Biblia. Unapaswa kusoma au kusikiliza hadithi ya Biblia hata katika muda wowote. Ukipata muda unaweza ukasoma au mtu akisoma na unaweza ukasikiliza. Kuwa mwenye tuni hata kama ni vigumu. Hapa tunaweza kuwa mwenye tuni hata kama ni vigumu. Mungu hutusaidia kuwa sio vigumu, basi itakuwa ni rahisi. Saidia wengine na kushiriki upendo. Kwa hiyo hapa tunapaswa kusaidia wengine na tushiriki nao upendo. Tushiriki nao upendo kama Musa alivyoambiwa na Mungu awaongoze wana wa Israeli, lakini Musa kukataa. Jiweke wakfu kwa Mungu asubuhi, fanya hili kazi yako ya kwanza kabisa. Kwa hiyo hapa Ellen G. White anasema tujiweke wakfu kwa Mungu ili tuwe salama. Kwa hiyo kila unapoamka asubuhi useme, Yesu tembea nami leo. Nimesema
Yesu tembea nami leo.
Musa alitembea na Mungu naye Mungu alimbariki ulimwengu. Unapotembea na Yesu, yeye atakutumia wewe pia.
Amina.
Tukumbuke ahadi ya Yesu. Naomba usome Yohana 8 mstari wa 12.
Yohana 8:12. Yohana
12.
Neno la Mungu nasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Amina.
Kwa hiyo hapa tunajifunza kuwa Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Yeye akwendaye gizani, Yesu atamuonyesha kuwa yeye ni uzima wa milele. Wavumbuzi, Yesu anakutakia leo. Ongoza nami pia, niamini, kaa karibu na mimi. Kwa hiyo Yesu anaweza kukutumia wewe mvumbuzi, wewe kijana na wewe mtu mzima. Yesu anaweza kukutumia wewe kuongoza taifa kubwa liendalo mbinguni.
Amina.
Kwa hiyo hapa jifunza kuwa tusiwe tunakataa mambo ya Mungu kama Musa alivyokubali, alikubali. Mungu aliwaambia watoe wana wake wa Israeli Kuelekea katika nchi ile ya ahadi. Kwa hiyo Mungu ataweza kukuongoza wewe pia kuwafundisha wengine kuelekea katika nchi ile ya ahadi ya mbinguni. Simame tuombe. Tuombe. Asante Mungu kwa kuwa nuru yetu. Asante kwa kutembea nasi kila siku. Tusaidie kusali, kusikiliza na kufuata nyumbani, shuleni na popote tunapoenda. Tunachagua kutembea na wewe. Amina.